Mrengo wa Azimio la Umoja ukitarajiwa kuanza majadiliano yao na wananchi, Rais William Ruto amewakosoa kwa mpango huo, akisema kuwa maandamano sio suluhu ya matatizo Wakenya wanaopitia. Rais William Ruto akisema kuwa maandamano yanayopangwa na wanaupinzani hayatamzuia kuwatendea Wakenya maendeleo aliyowaahidi, akisema tayari ametimiza ahadi yake ya Hustler Fund.
Hawa wajamaa ambao wangekuwa wanafanya kazi ya upinzani ni wale wale tunawajua, sio watu wageni kwetu, si ni wale tu wa maandamano wa kawaida. So mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watuambie wanataka kufanya hiyo maandamano.
Rais William Ruto akisema kuwa safari zake katika mataifa mengine zimewaletea Wakenya manufaa mengi ikiwemo kuwatafutia Wakenya soko za bidhaa zao na pia kusaka uhusiano wa kimaendeleo na mataifa hayo.
Lakini nataka niwaambie mwaka huu, safari hii mtajua hamjui, si ndio? Si tuliwaambia mapema? Si tuliwaambia wakati wa uchaguzi? So wanaweza kupanga mambo yao, lakini I want to promise them Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward and you will not hold us back.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akisema kuwa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anajaribu kusaka handisheki baina yake na Rais William Ruto kupitia maandamano, akisema kuwa kamwe hilo halitafanyika katika serikali yao.
Ameanza lugha ya maandamano na nia yake ni ile ile, ati auzie huyu rais wetu woga, ati aitwe kwa handshake. Inawezekana? Inawezekana? Rais wetu, tunakuomba tukiwa hapa kwa mlima, president wetu, sisi tumechangia kiasi kikubwa kwa serikali yako. Hiyo mzee hatutaki kwa serikali yetu. Na huyo mtu wacha afanye maandamano asubuhi, saa 7 jioni, hakuna handshake.
Viongozi wengine walioandamana naye wakitoa changamoto kwa Raila Odinga kuwahusisha wanawake katika maandamano hayo ili kutoa mfano kwa wafuasi wengine, wakiwataka makamishna wa IEBC wanaoandama kufuata nyayo za mwenzao Justus Nyang'aya na kujiuzulu.
Huyu muungwana ambaye anaitisha maandamano sahihi, si wakati wa kwanza kuitisha maandamano, and he is not interested in the Cherera 3. I will call them three now because one went. That is not his interest. He knows wakati bunge imeelekea pale imeelekea na pale wakati umetenga tribunal, he knows those people will face the knife. As long as they did what was wrong, they will face the knife. That's not the problem, Your Excellency. Shida iko kuna kadi imefichwa because huyu muungwana amezoea kupitia mlango ya nyuma kuingia maserikali. Tunajua.
We know some of them are still misleading you today that they can stage demonstrations, they can hold rallies that will stop you from being hounded out of office using constitutional means. I want to plead with you, spare Kenyans the time, spare us the money, spare us the effort. Please resign like Commissioner Nyang'aya did. Wale watatu wamebaki, ili tusipeleke nchi yetu kwa mambo mingi.
Viongozi hao walizungumza haya katika ibada ya kutoa shukrani iliyoandaliwa katika Chuo Kikuu cha Embu. Dennis Mwendwa, Undugu TV.